Ishu nzima kuhusiana na Harmonize na Hamisa Mobetto iko hivi, mi nataka ni address jinsi vitu vilivyo. Unajua inabidi sometimes tuende na uhalisia, eh? Yeah, sometimes inabidi tuende na ukweli. Sasa Hamisa Mobetto anaandamwa sana na Harmonize, lakini nataka niwaulize, mnahisi hii kiki au jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anatumiwa kwenye issue na Harmonize, mnahisi kwamba inaweza ikawa ni sahihi na inaweza ikawa ni safe kwenye mahusiano yake? Natamani tu udondoke na comment yako tuambie kwamba jinsi ambavyo anafanya Harmonize, anavyomtumia Hamisa Mobetto kwenye mambo yake ya kimziki kama kutengeneza kiki, mnahisi kwamba anafanya sahihi au kuna sehemu anazingua? Na kama nyinyi mnaona anazingua kama mimi ninavyoona, nataka mdondoshe comment yenu, mseme kabisa kwamba bana Harmonize anazingua. Unaona anazingua hapa, kwa hiyo alikuwa anatakiwa kufanya 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza kwamba Harmonize bana anazingua kulingana na namna ambavyo yeye hapo anamtumia bidada Hamisa Mobetto kwenye ishu zake. Unajua kuna vitu vingi ambavyo yeye hapo Hamisa Mobetto amekuwa akivifanya, Na lately watu wengi wanajua kabisa kwamba yes, Hamisa Mobetto hivi vitu ambavyo anahusishwa navyo, unaona, kwa yeye pamoja na Harmonize sio vizuri. Ni vitu sio vizuri kabisa, kwa sababu Harmonize anamharibia. Anamharibia kwa nini? Tukumbuke Harmonize yeye yuko single, lakini mwenzie yuko na mahusiano. Kwa hiyo mahusiano alionayo Hamisa Mobetto yanaweza kuharibika kutokana na jinsi ambavyo yeye hapo Harmonize anatumia fursa ile kufanya matangazo, kutafuta kiki ile, kufuatiliwa. Na hii kiki ambayo anaitumia yeye Harmonize sio nzuri kwa Hamisa Mobetto kabisa na sio safe kwa mahusiano yake. Ndio maana nazungumza tena na tena na kutoa ufafanuzi na kueleza tu kwamba yeye hapo Harmonize anaweza akawa anaona kama anafanya kitu cha sawa kabisa, yani kwamba he is right, akosei wala nini, lakini mimi naweza nikasema Harmonize yupo serious sana, anataka kumtumia Hamisa Mobetto, lakini mimi sijui ni kwa nini anafanya hivi, ila ameshajua mziki wa sasa ili utoboe lazima uwe na mwanamke kwenye nguvu na ambaye ana nguvu ya mitandao. Kwa hiyo ameamua sasa atumie hivyo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Harmonize anavyofanya sio vizuri, unajua guys, ndio maana anataka kumharibia Hamisa kwa bwana wake, unaona, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba Hamisa ana mahusiano ya kimapenzi. Why? Kwa nini anakuwa anamzungumzia kwenye issue zake? Kwa nini anakuwa anamuengage, anamuingiza kwenye issue zake? Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, haisound poa kabisa. So watu wengi wamezungumza na Hamisa, sidhani kama Hamisa anaweza kukubali hiyo issue. Na mimi nikasema ngoja nishare na wananzengo. Unajua nyinyi wananzengo mnajua vitu vingi kuliko hata vile ambavyo sisi tunaviona na kuamini kwamba tunavijua. Kwa hiyo nikasema nishare na nyinyi, mnaweza mkaniambia kwa kudadavua, kwa kuchambua, mnaweza mkazungumza na kueleza kabisa kwamba je, anachokifanya yeye hapo Harmonize kumtumia Hamisa Mobetto kama kiki, jinsi ambavyo anamtumia Hamisa Mobetto kwenye ishu zake, jinsi ambavyo haipiti siku hata siku mbili hazipiti hajamzungumzia huyo Hamisa Mobetto, though hajamtaja jina. Kwa mfano alisema kwamba anatoa nyimbo, unaona, alafu akasema kwamba hiyo nyimbo anayoitoa na hiyo nyimbo ndani yake atamzungumzia mwanamke ambaye ni mwanamke wa ndoto zake na anatamani kumuoa. Watu wengi wakamuhusisha Hamisa Mobetto kwa sababu anajua target, maana alisema ni mwanamke mrembo sana kwa sasa hivi, ni mwanamke ambaye yuko vizuri sana kwa sasa hivi hapa Bongo, ni mrembo kuliko warembo wengine, alafu ana mambo ya ovyo ovyo. Sasa sisi tukaenda direct tukanyooka tu kwamba ni Hamisa, maana alizungumza akasema huyo mwanamke yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye ana wish awe naye yeye kwenye mahusiano ya kimapenzi, hata akikubali yeye yuko tayari kuwa mchepuko, means kwamba yuko tayari kuwa side chick wa Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa mpaka sasa hivi hajazungumza lolote lile, na kwa ile story ya ndani ya mtu wa ndani kabisa tunamfahamu Lokole jinsi alivyo. Lokole huwa anapenda kupekua pekua sana mambo ya watu, huwa anapenda sana kufuatilia mambo ya watu, yani huwa hakubali kukaa hivi hivi. Ni mtu ambaye anapenda sana kujiingiza kwenye mambo ya watu, lakini pia na kufuatilia. Alikuja na akadress na akaandika katika page yake ya Instagram. By the way, hakumention jina, lakini kwa kodi ambayo alikuwa ametupa Lokole direct ilikuwa inaenda kabisa kwamba ile issue ama ile story alikuwa anamzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize kwamba mambo yao sasa hivi si mabaya, wanapika na kupakuliana. Hamisa anaenda kwa Harmonize, Harmonize anaenda anafika, wanakaa na Hamisa. Kwa hiyo hata sometimes anampikia Harmonize how, yani kwa nini? Labda alikuwa anafanya before huyo mtu amempa story Juma Lokole, labda ilikuwa ni before, lakini no, kuna watu wakawa wanasema hapana, yani ndio ni BFF, ni best friend forever, kwa sababu hata wakati tumeona kwenye hiyo picha alivyokuwa amevalia inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameandika BFF means amemaanisha, hayupo kwa utani kabisa. Unajua kuna kitu anaweza kakifanya mwanaume ukajua hiki ni utani, labda anaigiza igiza, lakini Harmonize anafanya vitu vingi sana. Sasa watu wengi hawana shida sana Harmonize kumtumia Hamisa Mobetto, lakini ubaya unakuja pale ambako sisi tunatambua kabisa kwamba Hamisa Mobetto yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume wake, ndipo tatizo linapoanzia hapo. Unajua kama angefanya nomo tu kawaida kipindi kile cha nyuma, sisi tusingekuwa na shida wala tusinge judge wala tusingeongelea, kwa sababu tungeelewa kwamba hao wote wako single. Kwa hiyo hata wakija kuingia wote kwenye mahusiano ya kimapenzi there is no problem, inakuwa ni fresh tu, ni poa. Lakini tukumbuke tu kwamba Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kevin, na ni mwanaume ambaye anamuexpose, anamspoil, by the way, anamspoil sana, na ni mwanaume ambaye anajua kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya especially kwa mwanamke wake, na Hamisa amekuwa akimsifia sana Kevin wake. Sasa hayuko tayari, sidhani kama yupo tayari kuwa kwenye mahusiano mengine ya kimapenzi na mwanaume mwingine tofauti na Kevin, kwa sababu tayari ameshakaa naye, ameshaona vitu vingi, ameshajifunza vitu vingi, ana enjoy kuwa na Kevin, anapata experience ya kutosha na Kevin. Lakini ndo hivyo, Konde Boy hasikii, haambiliki. Yani Harmonize mimi sijui this time around ameamua nini, lakini watu wengi wamekuja wakasema kwamba Harmonize anachokifanya sio sawa, kwa sababu Harmonize amevalia hiyo sweta yake yenye picha ya Hamisa mgongoni. Kwa nini? Yani Harmonize anakuwa kama king'ang'anizi mpaka watu wakamwambia wewe Harmonize utamharibia mwenzio, unajua Konde wewe utavuruga mambo sana, upendi amani. Watu wakasema hapana, Harmonize bila kiki hatoboi. Wakasema mkimwona Harmonize anang'ang'ania kitu basi mjue kuna kitu, sio mjinga. Mwingine akaja akasema anang'ang'ana na kwambia hata kama ningekuwa mimi Harmonize kwa Hamisa nang'ang'ana mpaka mwisho. Sifa ya mwanaume ni kung'ang'ania, kapewa Kevin Sowax sembuse Konde la Makonde, hapana. Yani hata kama ni mimi ningeng'ang'ania. Mwingine akaja akasema raha, sema Harmonize anatuaibisha sana sisi wanaume jamani, anang'ang'ania sana. Lakini ndo hivyo, unajua kila mtu anatoa mawazo yake. Mimi huwa napenda kusema perception, yani kwamba mtazamo wake, kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kwa mfano mimi naweza nikasema kwamba anachokifanya Harmonize ni sawa kung'ang'ania. Huwezi jua Hamisa alishawahi kumuonyesha labda kidogo kanjia, kwa hiyo anataka kupitia hapo hapo ahakikishe kwamba anapata bahati yake. Lakini ndo hivyo, Harmonize amefanya rehearsal live akiwa amevalia hoodie lenye picha ya Hamisa Mobetto mgongoni, na watu wengi wamemwandama na kusema kwamba anafanya vibaya na anamtumia Hamisa vibaya, atamharibu.